Tunataka kujenga taifa moja la watu wanaoheshimiana. Mheshimiwa Rais anahitaji maombi yako, anahitaji maombi yenu viongozi wa kiroho. Muombeeni, mumtie moyo. Kama ambavyo mzazi yoyote ambavyo akifanya jambo lolote anahitaji watoto wa kumtia moyo kesho afanye zaidi, na sisi kama kanisa tuungane pamoja, tumtie moyo, tumuombee afanye kazi kubwa zaidi ya kutuletea maendeleo. Miradi mikubwa ambayo ameifanya hapa nchini viongozi wa kiroho, ningetamani Baba Askofu tungepata nafasi siku moja tulete mtu mmoja mkiwa kwenye retreat, tuambie mipango ya serikali inayofanyika kwenye maeneo mbalimbali, ili wakati mnahubiri watumishi waumini wenu wajue serikali ile ambayo wanalipa kodi kwa ajili yake, fedha zao zinakwenda wapi. Mkifanya hivyo mtasaidia kuondoa umbwe la watu ambao wanaweza kuja na injili zisizokuwa za kweli juu ya serikali. Sasa mimi kwa sababu nimepata nafasi hii, Baba Askofu, sitakukwaza, nitawaeleza machache. La kwanza, mnafahamu rais wetu alipokea nchi yetu katikati ya msiba. Na katikati ya msiba kila mtu atasema la kwake. Msihangaike na kitu watu wanachosema. Hangaikeni na kila anachofanya rais kwa ajili ya taifa hili. Kwa sababu watu kusema watasema tu. Ninyi hapa mna makanisa yenu. Niambieni ni mchungaji gani ambaye waumini wake hawasemi neno? Wapo. Tena wengine wazee wa kanisa. Wewe unatoa maono yako, mzee wa kanisa anakaa pembeni na kikundi chake na anataka kuleta maono yake. Udhaifu utakuwa kwako ukimruhusu huyu awe na nguvu kuliko wewe, kwa sababu wewe umepewa hiyo kanisa kulichunga. Waambie kuweni na mawazo yenu, leteni mawazo yenu, lakini tunakoenda tutapita mlango huo, hatutapita huo hapa. Kwa sababu maono hubebwa na kiongozi. Mama hakusikiliza yote haya, aliangalia tuna miradi gani ambayo tunapaswa kuifanya, tena ya mabilioni ya pesa mingi. Hata mataifa makubwa yalikataa kutupa fedha, akasema tutajinyima fedha zetu za ndani, tuwe na miradi inayokwenda. SGR ulikuwa ni mradi mkubwa ambao fedha zake zilikuwa ni ngumu kuzipata. Mheshimiwa Rais ameusukuma, mmeona jaribio la kwanza la kuleta treni ya mwendo kasi limefanikiwa. Bwawa la Mwalimu Nyerere hili litakalotuzalishia umeme megawati 2115, wakati anaingia madarakani ilikuwa asilimia 32 peke yake. Kila mtu alikuwa na mashaka. Tena mataifa makubwa ya Ulaya yakalalamika na kusema kwamba mradi huu Tanzania haitaweza. Kwa muda wa miaka mitatu mama amefanya kazi kubwa, mradi umekamilika, na mimi ni waziri nasimamia sekta ya nishati, tumefanikiwa kwenye hilo eneo. Naweza kuzungumza barabara. Miaka yote ninyi ni mashahidi, tukipeleka watoto shuleni waanze darasa la form 1 tunaitisha michango kila mahali, maabara na madawati. Akasema Watanzania bado wana hali ngumu, wanajitafuta, acheni tupambane kama serikali, tutafute rasilimali, tujenge madarasa kwa ajili ya watoto wetu. Amefanya hiyo kazi, amejenga zahanati kila mahali, vituo vya afya na kuajiri watumishi wa sekta ya afya. Inawezekana yako mapungufu yataendelea kuwepo, lakini nia yake iangalieni, nia yake muangalie anayoyafanya, mumuunge mkono viongozi wa dini, tusukume nchi yetu kwenda mbele.